Somo langu nililonalo fupi ni ukombozi wa uzao wa mwanamke.
My sermon, my short sermon, Woman Redemption sermon today.
Ndio ibada yetu ya leo, ukombozi wa uzao wa mwanamke. Lakini somo nalotaka kulileta kwako ni somo lile lile ambalo natembea nalo, nalohusu na connection na mambo ya ardhi.
Redeeming woman offspring. There's some that I want to bring to you. The same sermon that I've been teaching concerning the connection with the land.
Lakini leo nasema ukombozi wa siku uliozaliwa kutoka kwenye tumbo la uzazi.
Redeeming. Redemption of the day that you are born from the woman's womb,
Nataka kukomboa siku uliozaliwa kutokana na kitovu au tumbo la uzazi ulikotokea.
according to the umbilical cord.
Haleluya.
Amen.
Tufuatane nami kwa haraka sana. Wakati Jumapili nafundisha, tuliangalia kwamba kwa habari ya damu na unganiko la kitovu kwenye Ezekiel ile sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 5 na wa 6.
While I was teaching on Sunday, we looked at concerning blood and connection with your umbilical cord, Ezekiel 16, from verse 1 to 6.
Ukisoma pale kuna mambo yanatajwa katika siku uliozaliwa.
When you read there, there are things that are being mentioned during the day that you are born.
Hebu nisomee kitabu cha Ezekiel sura ya 16, nianzie hapo.
Let's read Ezekiel chapter 16 from verse 1.
Ezekiel sura 16 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi,
Ndio. Ndio. Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako
asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku hiyo uliozaliwa,
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa
habari tunaposema katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa.
According to the news of your birth, the day that you were born, your navel was not cut.
wala ukuoshwa
Namba moja anachoongelea kwa habari ya kitovu hakikukatwa siku uliozaliwa.
First, he talks about your navel, it was not cut.
Namba mbili,
Second,
ukuoshwa
kwa maji usafishwe,
you're not washed.
kwa maji ili usafishwe.
hukutiwa chumvi hata kidogo,
Namba tatu, kutiwa chumvi hata kidogo,
You are not salted at all,
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
wala ukutiwa katika nguo. Namba nne.
nor swaddled at all.
Hapana jicho lililokuhurumia
Namba tano, ukuhurumiwa, ulichukiwa.
You are hated.
ili kukutendea lolote
Kukutendea jambo lolote la mambo haya kwa kukuhurumia.
la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa
Ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako roho ya chuki, kuchukiwa, kuchukiwa
Spirit of hatred. Hatred.
katika siku ile uliozaliwa.
katika siku hiyo uliozaliwa.
Nami nilipopita karibu nawe
Na alipopita ndo nagundua huyu mtu, Mungu anapita, anamtembelea huyu mtu.
God is passing by. He's visiting this person.
Alipokuwa karibu na huyu mtu ndo anagundua kuna vitu anakutana navyo havikufanyika siku aliyozaliwa.
While he was close to this person, he realizes there are things that he's going through that were not done the day he was born.
Anasema nami nilipopita karibu yako.
He says, as I was passing closer to you,
nikakuona ukigaagaa katika damu yako,
Hauwezi kujua changamoto au vifungo vyako kama ukiwa haupo kwenye uwepo wa Mungu.
you can't know the challenge or your bondages if you're not the presence of God.
Daniel anasema siku ambayo malaika alimtokea Daniel, Biblia inasema Daniel akauona uzuri wake kuwa kama ubaya, akauona uovu, akajiona dhambi zake.
Daniel says, the day the angel appeared to Daniel, the Bible says, Daniel saw his goodness as evil. He saw his iniquity. He saw his sins.
Unapokuwa kwenye presence au uwepo wa Mungu, ndipo unagundua changamoto,
When you're in the presence of God, that's when you realize your challenge.
ndio unagundua madhaifu, ndio unagundua matatizo.
You realize your weakness. You realize problems.
Wale wanaozoelea kufunga na kuomba wanaweza kanisaidia.
Those are used to fasting and pray, they can help me.
Ukiwa umefunga mara nyingi ndio unaota ndoto mbaya nyingi.
While you're fasting, you have so many nightmares.
Mara umefukuzwa, mara unapigana na majitu, mara ukifunga ndio unaota ndoto mabaya mabaya ukiwa kwenye mfungo.
You have been chased. You are fighting giants. While you fast, you have nightmares.
Maana yake ubaya unafunuliwa wakati Mungu yuko karibu na wewe.
All the evil is revealed when God is closer to you.
Sasa Mungu amemtembelea huyu mtu, alafu ndipo anaanza kumwambia, nilipopita karibu na wewe
God has visited this person. Then he says, while I was passing closer to you,
nikaona
I saw
ukigaagaa katika damu yako, damu yako.
ukigaagaa katika damu yako.
Nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Naam, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Leo nataka nikwambie Mungu anaenda kukutenga na unaenda kuwa hai.
God is going to separate you and you are going to live.
Amen. Haleluya.
Amen.
Sasa tunapoongelea kitovu tunaongelea muunganiko.
When we talk of your navel, we are talking of connection.
Na kitovu Linatumika kama lango na inatumika kama njia.
Navel It's used as a door. It's used as a way.
Na ukumbuke ninaongelea ulimwengu wa roho.
Remember, I'm talking about realm of spirit.
Unapokiona kitovu cha mwilini, kuna kitovu cha rohoni.
When you see your physical navel, the spiritual navel.
Kitovu cha mwilini kilikatwa na wazalishaji, kakabaki kanyama kadogo, kakakauka, baadaye kakadondoka, akakaokota, sijui ni bibi, ni shangazi, ni baba, akakachukua akakapeleka anakojua yeye, au kakatupwa tu uwandani nje.
Physical navel was cut off by the people who saved you. Their grandmother collected it. They knew they took it.
Ndio hiyo kutupwa uwandani.
The open field.
Lakini kumbuka kitovu ni lango, pia ni njia.
Remember, a navel is a door, is a way also.
Njia ya kupitisha vitu kutoka kwa mama kuja kwa nani?
A way of bringing things from mother to a child.
Kwa mtoto. Hiyo ni biolojia. Wana biolojia watanisaidia.
That is biology.
Biblia ni biology.
Bible is biology as well.
Amen.
Amen.
Kitovu ni njia inayomsaidia mtoto kuishi, kupitisha vitu, chakula kwa mama, nini vyote, ili apate connection ya mama.
Navel is a way that helps an embryo to live through food from the mother.
Mama anapumua, mtoto anapumua kupitia ile njia.
The mother is breathing, the child will breathe through the navel.
Anakula, mtoto na yeye analishwa kule njia ile.
The child will eat through the navel.
Ni kitovu hicho ndio kinamconnect mama na.
To connect the mother, the child.
Lakini sasa tatizo linatokea siku aliyozaliwa.
The problem appears the day the child was born.
Ardhi iliyopokea damu ya kwanza.
The land that received the first blood.
Wiki iliyopita nilikwambia hakuna agano linaloanza.
The last week I told you, there's no covenant that starts.
Kila agano linaanza na damu.
Every covenant starts with blood.
Kila agano linaanza na damu.
Every covenant starts with blood.
Nikawapa mfano.
For example, I say,
Nikasema angalia asilimia kubwa ya ndoa za zamani za wabibi sasa hivi watu wazima,
big percentage of marriages,
hata umri wa kina Rose kidogo.
of people of age in the marriage,
Wababa walikuwa na changamoto nyingi nadhani kuliko leo.
their fathers had more challenges than today.
Wanalewa, wengine amepita huko pombe, wengine amejikojolea, mwingine nini, wengine anamezaa watoto huku wapi wapi.
They would drink alcohol, they urinate themselves, they have children outside marriage.
Lakini yule mama
But that mother, wife,
atakaa hapo.
will remain there.
Yote anaweza analetewa na watoto katikati ya ndoa, analetewa vurugu nyingi wale wazee.
The children can be brought in the midst of the marriage, so many chaos.
Lakini yule mama yuko hapo na analinda agano.
But that woman, she's still in the marriage. She will guard the covenant.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ulikuwa kuna nafasi ya uanzishwaji wa familia yao.
Because there was no position of beginning their family. It began through a covenant.
Ilianza na agano. Kwa nini? Kwa sababu wengi, asilimia kubwa ya nyakati hizo, mabinti walikuwa wanaolewa wakiwa wasichana.
Why? Because big percent in those days, ladies will get married while they are virgin.
Kwa hiyo mume wake aliyemuoa ndio mwanaume wake wa kwanza na ndo anamtoa usichana.
The husband with the first one will break their virginity.
Kwa lile agano ndo linasimama pale.
That covenant will stand still.
Leo hii kuna uhusiano mkubwa wa damu yako ya kwanza, vitu vipya,
Nowadays, there's big relation of your first blood, new things,
chapter mpya, na kitu kinaitwa damu.
new chapter, and something called blood.
Mama, binti akikua akatoka kwenye utoto akiwa na bale, damu inatoka, amevunja ungo.
When a lady girls, when they are on their teenage, they bleed through menstruation.
Anaenda kutoa usichana wake, damu inatoka.
They break virginity, the blood will come out.
Ni agano.
It's a covenant.
Kwa walikuwa na uwezo wa kuvumilia kulinda agano.
They had ability to be patient to keep that covenant.
Sasa leo changamoto za ndoa ni nyingi.
Nowadays, the challenges in marriage are so many.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu aliyeanza na damu na yule binti sio aliyemuoa, kamuoa mwingine.
Because the one who started with the blood, with that lady, it's not the one who was married. He married different person.
Kwa zile spidi zinafuata.
Those people, they follow.
Wengi tulio wengi, baadhi tumeingia kwenye ndoa bila kuanza na agano la damu.
Most of people, several, you have entered the marriage, will not start with the covenant of blood.
Ndio maana kidogo tu huoni hasara ya kuondoka kwa sababu hujaanza na agano la damu.
That's a little bit. You don't see any loss of living because you don't start with the covenant of the blood.
Uliza wanasheria
Ask lawyers
mambo yalivyo huko, kila siku yanaongezeka.
how things are. Every day, they're increasing.
Sasa uliwahi kujiuliza, wewe unapoingia duniani unakuja na kitu kinaitwa menu buku yako,
Have you ever asked yourself, when you enter into the world, you come with something called menu book.
lakini inatafsiriwa au inaongozwa na pale kwenye nchi, kwenye ardhi uliozaliwa.
The interpretation is led in the country, in the land where you are born.
Huyu anasema asili ya kuzaliwa kwako yatoka katika nchi ya Mkanaani.
He says the origin of your birth comes from the land of a Canaanite.
Kama hutaki kuamini, unasema Rolinga unaongea nini? Chukua leo ujauzito, nenda Marekani kazae mtoto wako.
You say, what's the man of God speaking? If you're pregnant, go to America and bear a child.
Kaka, rudi na mtoto yule. Kutakuwa kuna vitu fulani, testi yake yule mtoto anakuwa na vitu kama vya wale wa huko.
Stay there and come back. There will be certain things. Love characteristics like the people in America.
Na ndio maana wengi wanaokaa nje au wanaonisikiza nawaambiaga, leta sana watoto nyumbani.
And that's why people in foreign countries bring children at home.
So, yule mtoto akija hapa Afrika, yeye anaamini hapa ni kwenu, lakini sio kwao.
When a child comes in Africa, they believe it's your home as a parent. It's not their home as a child.
Uliwahi kujiuliza kwa nini ukienda immigration wanakuuliza passport yako ni ya nchi gani?
Have you ever asked yourself, when you go to immigration, in your passport they ask you, your passport is from what country?
Alafu namba 2, umezaliwa wapi?
Where were you born?
Pasipoti yako ya nchi gani? Umezaliwa wapi?
Your background.
Alafu anakuuliza na sasa hivi unaishi wapi?
They ask you, where are you living right now?
Sikia, hayo ni maswali.
Those are questions.
Maana kuna nchi uliozaliwa, kuna unakoishi na kuna ambako umepewa passport yako.
They are country that we are born, where you live, and where you have been given your passport.
Sasa turudi hapa mstari wa 3.
Let's go to verse 3.
Anasema ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa.
It says, the day you were born, your navel was not cut.
Maana huyu mtu amezaliwa lakini bado kitovu kinaruhusu vitu kuingiliana.
This child has been born, but still, the navel is allowing things to intermingle. They have not been set apart from the womb.
Hajatengwa kutoka kwenye lile tumbo. Kwa ni njia.
It's a way.
Ni njia.
It's a way.
Unajua tumbo ni nini?
Do you know what is a stomach?
Tumbo la mwanamke ni nini?
A woman's stomach.
Tumbo la mwanamke kibiblia
In biblical,
ni kiwanda.
it's a field. It's a factory.
Amen. Huwa kinapokea mtu katika roho.
It receives somebody's spirit.
Kinampokea mtu katika roho, alafu kinamwandaa, alafu kinamtoa nje kama mwili.
It receives somebody's spirit. It prepares and discards the person.
Tumbo halitengenezi mtu.
A stomach cannot create somebody.
Tumbo halitengenezi roho ya mtu.
It doesn't create somebody's spirit.
Tumbo linatengeneza mwili wa mtu.
A stomach creates somebody's body organs.
Nirudie tena.
Should I repeat?
Tumbo halitengenezi roho ya mtu.
Stomach does not form somebody's spirit.
Tumbo linatengeneza mwili wa mtu.
Stomach, it creates a human flesh.
Kilichozaliwa na roho ni roho.
What is born of spirit is spirit.
Kilichozaliwa na mwili ni mwili.
What is born of flesh is flesh.
Huo mwili ulionao umetengenezwa na tumbo la mama yako.
The body you have has been formed by your mother's womb.
Soma Waefeso.
Ephesians, you can read.
Waefeso. Soma sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Waefeso.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na 4.
Ephesians chapter 1.
Ndio.
Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
Atukuzwe Mungu. Ndio. Ndio. Aliyetubariki baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo,
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua
kama vile alivyotuchagua katika yeye.
katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ndio. Sasa misingi ya ulimwengu iliwekwa lini?
When was the foundation of the world laid?
Misingi ya ulimwengu iliwekwa lini?
When was the foundation of the world laid?
Aliyetuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
The one who chose us before the foundation of the world.
Misingi ya ulimwengu imewekwa lini?
When was the foundation of the world laid?
Misingi imewekwa wakati Mungu aliposema naumba mbingu na nchi, ndio misingi ya ulimwengu.
Was the foundation laid with the creation?
Kwa hiyo wewe na mimi tupo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo.
You and I, we are there before the foundation of the world being there.
Aliyetuchagua katika ulimwengu wa roho kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo.
The one who chose us in heavenly places before the foundation of the world existing.
Kwa huyu mama nimekwambia maana ya tumbo la mwanamke kibiblia ni tumbo la mwanamke ni kiwanda kinachoandaa, kinapokea malighafi kutoka mbinguni ambayo ni roho ya mtu.
This woman, I've told you the meaning of the woman's womb. It is a factory that prepares to receive from heaven. That the spirit of a man
Haleluya. Ni hatari sana.
is dangerous.
Mungu kwa ameituma roho ya Yeremia, alafu wewe unamuomba Mariamu.
God sends spirit of Jeremiah. Then you ask it for Mary.
Mungu anatuma roho kwenye tumbo, alafu wewe kule tumboni panamuandaa yule mtu ambaye ni roho, anapewa nyama, anakaa miezi 9 anaandaliwa,
God sends a spirit in the womb. And you, in the womb, the preparations are going on. It's given flesh that they are for 9 months being prepared.
alafu anatolewa nje.
Then they are discarded out.
Mtoto akiwa anataka kutoka, kinachotangulia ni nini?
What happens during the, what precedes?
Sio mtoto, kinachotangulia ni placenta.
What precedes is placenta.
Placenta inakuja kuangalia, tengeneza covenant, huyu mtu aingie.
The placenta comes to create environment for a child to come in.
Placenta inatoka nini? Maji na damu.
What is the placenta? Water and blood.
Inamwagika wapi? Ardhini, angani?
Where is it shed? On the ground or heaven?
Kitovu akikukatwa, kuna vitu anaambiwa asili ya kuzaliwa kwako ni Mkanaani, lakini umetoka kwenye tumbo.
The navel was not cut. If you taught the origin of your birth, you are a Canaanite, but you have come from the womb.
Nitakuja kufundisha somo kubwa sana la tumbo.
I'll teach a big sermon on womb.
Kuna tumbo la nchi, kuna tumbo la asubuhi, kuna tumbo. Yote hivi ni viwanda.
There's womb for the land, morning womb.
Tumbo unajua ni lango.
You know, a womb is a gate.
Tumbo
Womb is a gate.
ni lango. Tumbo ni kama lango la kupitisha mtu, kumwandaa mtu kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho ili aletwe kwenye ulimwengu wa kimwili.
Womb is like a gate that allows somebody to prepare somebody from the spiritual realm to come into the physical world.
Kwa ili utengenezwe, uandaliwe, unapita kwenye tumbo, unaandaliwa afu unatoka kwenye lango la tumbo.
For you to be formed, you have to go through the womb, you get prepared, then you come out of the gate of the womb.
Sasa lango linaweza kufungwa na lango linaweza kufunguliwa.
The gate can be shut, and the gate can be opened.
Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 5.
Read the book of Ecclesiastes.
Mhubiri sura 11 mstari wa 5, Biblia inasema, kama vile wewe Usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito,
Ndio, ndio. Jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito,
How the bones do grow in the womb of a pregnant woman.
kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Amen.
Kama ambavyo hujui mifupa inaingiaje ya mtoto.
As you don't know how the bones coming of a child.
Nimekwambia tumbo ni kiwanda, ni sehemu ya kuandaliwa.
I've told you, a womb is a factory. It's a part of preparation.
Ndio maana unaweza ukasemesha chochote kwenye tumbo lako.
That's why you can speak to anything in your womb.
Miaka fulani,
Certain years in the past,
sio miaka 2021 hapo, alikuja dada mmoja kuniona.
2021, one lady came to see me.
Akalia kweli, Mwanza, alitoka Mwanza na mume wake.
She wept.
Mimba 9 zimeharibika.
9 pregnancies.
Kila mimba ikifika miezi 3 inatoka.
She just had miscarriage. Every month she will miscarry.
Kila mimba ikifika miezi 3 inatoka.
After every 3 months, she has miscarriage.
Wakati namuombea, Mungu akanipa neno la maarifa kwa Roho Mtakatifu.
While I was praying for her, the Lord gave me a word of knowledge through Holy Spirit.
Nikamwambia kwenye tumbo lako kuna shida, kumekufa.
I told her, in your womb, there's problem.
Ndio maana kuna ua.
The factory,
Kiwanda mashine zake zimezeeka.
the machines are old.
Kwa hiyo ikiingia malighafi haizalishwi vizuri, lazima ufanye repair.
When raw materials come in, they cannot prepare well.
Repair akanishangaa sana.
She was surprised.
Kiwanda, nikamwambia yes.
Factory,
Naona shida kwenye tumbo la uzazi.
I see problem in your womb.
Vitu haviungani.
These are not connecting together.
Nikamwombea, nikamwambia haya nenda.
I prayed for her. I told her, go.
Baada ya muda kadhaa akabeba ujauzito.
After several times, she became pregnant.
Ukaenda ukaenda.
She moved on.
Uliofika miezi 3 vile vile ujauzito ukatoka.
3 months, the same one. She had miscarriage again.
Akaja, baba uliniambia sasa nibebe, nimebeba.
She came back.
Na aliniambia nimebeba ujauzito.
You told me I'll be pregnant, and I am.
Nikamwambia ujauzito umetoka au umeutoa?
I told her, did you have miscarriage or did you abort?
Nikamwambia mimba imetoka au umetoa?
Did you have miscarriage or did you abort?
Akasema baba, nimekuambia mimi nilienda ghafla tumbo limeniuma, damu nikaona inatoka.
She said, I told you. Immediately, I had stomach pain, there was blood, there was bleeding.
Nikamwambia naelewa, ila nimekuuliza nijibu.
I understand.
Mimba imetoka au umetoa?
Did you have miscarriage or did you abort?
Nimesema baba, mimi nitatoaje mimba? Natafuta mtoto.
How can I abort?
Nitatoaje mimba?
How can I abort while I'm seeking for a child?
Huku natafuta mtoto. Nikamwambia nakuuliza tena, mimba imetoka au umetoa?
I ask you again. Did you abort or did you miscarry?
Akaniambia baba sikuelewi. Ikabidi nimrahisishie.
She said, I don't understand. I made it easy for her.
Nikamwambia mtu ni roho
I told her, a person is a spirit,
na tumbo lako ni lako.
and your womb is yours, is a gate.
Kwa hiyo
Therefore,
unatakiwa uzungumze na huyo mtoto anapoingia.
you're supposed to speak to that child while he's in the womb.
Mwambie wewe mtoto unanisikia?
You tell her, you child, you can hear me.
Ni fulani
You are somebody.
wenzako walitoka na wewe tumbo unatoka.
Your fellow children have miscarried, and you will never come miscarriage.
Wewe mtoto hautokaa utoke. Lazima ukae mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 9 na ndio utatoka.
You must be here for 9 months and then you'll be born.
Ongea, huyo ni roho na tumbo ni lako.
Declare that is the spirit and that is your womb.
Akasema, "He, baba." Nikamwambia yes, ongea.
Speak.
Wewe si roho na mtoto ni roho.
You are a spirit and the child is a spirit.
Ongea na tumbo lako ndio kiwanda.
Speak to your womb, it's a factory.
Akabeba mimba.
She became pregnant. She conceived
Akanifuata. Mimba sasa ya 10.
the 10th pregnancy.
Akajaribu kuhangaika, nikamwambia usinifuate.
She tried to suffer. She said, don't.
Nilikupa maelekezo.
I said, don't follow me. I've given instructions.
Mwezi wa kwanza akaanza.
The first month,
Akawa naongea na Pastor Peter.
she will communicate with Pastor Peter.
Naongeaga na mtoto wangu. Akaongea, wewe mtoto hautatoka kwenye kiwanda changu mpaka ukamilike, mpaka sura ikae vizuri.
You child, you want to come out to the factory until the right time, until the face is good.
Gari likitoka kiwandani bila taa halina biashara nzuri.
When a car comes out without lights, there's no good business.
Likitoka barabarani, likitoka gari kiwandani halina miguu, halina tairi, halina sijui nini side mirror, haliwezi kuwa gari.
When the car comes from factory, no tire, no side mirror, it's incomplete.
Wewe mtoto hauwezi kutoka kabla hujaota mikono, kabla hujaota miguu, una kucha, una macho.
You child, you can't come out before your hands, your legs have grown, you have eyes.
Lazima utoke na viungo vyako vimekamilika.
You must come out with all full body organs.
Miezi 3 ilivyofika, hali ikawa mbaya kama mimba inatoka.
The situation was very worse the third month.
Nikamwambia nishamwambia asinitafute, nishampa fomu.
She should not look for me.
Akiambia kiwanda chake hata hapo.
Speak to a factory.
Baba, nikamwambia sikiliza. Huyo mtoto namwambia hivi asitoke mpaka akamilike.
I said that child, she should not come out.
Fika miezi 9 akazaa mtoto wa kiume anaitwa Daniel.
And the ninth month, she bore a child called Daniel.
Unaweza ukatengeneza.
You are able to create.
Umepewa injini.
You have engine.
Injini unaweza ukaitengenezea bodi lolote.
You can create any body.
Mradi hiyo injini ni kubwa, inaweza kubeba bodi lolote.
As long as that engine is big, it can carry any body.
Tengeneza bodi lolote.
Create any body.
Roho ya mtu ni injini.
A man's spirit is an engine.
Unaivisha bodi lolote, bodi la jinsia ya kike, bodi la jinsia ya kiume, bodi la mtoto wa mwenye akili, mweupe, mweusi, mfupi, mdogo, mwembamba, unamvisha wewe.
You can clothe it, any man of body. Female gender, the body of male gender. A child who has looking eyes
Zungumza naye.
and size. Speak to that child.
Haujaletwa duniani uizalie jehanamu ya moto.
You have not been brought in the world to bear for children.
Haujaletwa duniani uzalie dangulo.
You are not in the world to bear.
Haujaletwa duniani uwazalie walevi na wavuta bangi.
You are not in the world to bear for drunkards.
Mungu hajawahi kuleta mlevi duniani, hajawahi kuleta mvuta bangi duniani, hajawahi kuleta changudoa duniani, hajawahi kuleta mwizi duniani.
God has never brought a drunkard to the world. He has never brought a bag addict to the world. He has never brought street children. He has never brought a thief to the world.
Mungu aliwaumba watu wote kwa mfano wake.
God has formed all people in his own image.
Ila shida inatokea, kitovu chako ndo kinaleta asili ya tabia.
The problem comes from your navel. It became the origin of the character.
Anasema kitovu akikukatwa, kuna asili ya nchi, asili ya eneo, asili ya vitu vinapitishwa.
He said the navel was not cut. There's origin of the land, the origin of the area, the origin of the things that are being put in and out.
Nimekwambia kitovu ni njia. Kuna tabia zinapitishwa za baba zako, za mama zako.
I told you navel is a gate. There are characters that are part of your fathers, of your mothers.
Kwenye ulimwengu wa roho kitovu hakijakatwa.
In the realm of spirit, a navel has not been disconnected.
Niulize, utasema Rolinga unaongea nini? Angalia kipindi habari za Musa. Nataka nikusaidie kwa habari ya Musa.
Look at the story of Moses.
Musa alikuwa anaongea na Mungu ana kwa ana.
Moses speaks to God face to face.
Anauliza Mungu anaongea. Na Mungu mwenyewe anathibitisha, anasema Haruni, ninyi na wengine nitaongea nanyi katika ndoto, lakini Musa mtumishi wangu nitaongea naye ana kwa ana.
And God confirms it that Aaron and others I'll speak to the dreams, but Moses, my servant, I'll speak to him face to face.
Mungu anathibitisha.
God confirms it.
Lakini nini kilisababisha asiingie Kanaani?
What made him not to enter Canaan?
Kitovu kilikuwa kijakatwa.
The navel had not been cut.
Tukirudi hapo kwenye Ezekiel 16 mstari wa 3, anasema asili ya kuzaliwa kwako ni Mkanaani.
When you go back, Ezekiel 16 verse 3, he says, the origin of your birth is from Canaan.
Mwamori alikuwa baba yako na Muhiti alikuwa mama yako.
Amorite was your father. Hittite was your mother.
Tukirudisha hilo andiko kwa Musa, asili ya kuzaliwa kwa Musa ilikuwa ni Misri.
When you say that scripture to Moses, the origin of Moses' birth was in Egypt.
Baba yake alikuwa Mlawi na mama yake ni Mlawi.
His father was a Levite, and the mother is a Levite.
Sasa angalia babu wa Musa Mlawi alifanya nini?
Look at the grandfather. What did the Levite do?
Asira akaua. Soma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza.
He killed. The book of Exodus, chapter 1.
Kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 3. Inasemaje?
Kutoka sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, Biblia inasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka, akaoa binti mmoja wa Walawi.
Ndio. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka. Ndio.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana.
Ndio. Ndio.
Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3.
Ndio.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi.
Ndio. Binti mmoja wa nini? Wa Lawi. Soma Zaburi 106 mstari wa 32 hadi 33. Uone vitu vinavyoingiliana.
Zaburi 106,
32 na 33.
Biblia inasema, wakamghadhabisha penye maji ya Meriba.
Ndio. Wakamghadhabisha ya Meriba.
Hasara ikampata Musa kwa ajili
Hasara ikampata Musa kwa ajili yao.
yao, kwa sababu waliiasi roho yake.
Waliiasi roho yake.
Akasema,
Hasara ikampata Musa.
Loss caught up with Moses.
Walimghadhabisha, walimuudhi.
They angered.
Hasara ikampata Musa. Hasara gani?
And there was loss. What loss?
Leo kuna watu una hasara.
The people are going through losses.
Sababu kuna kitovu kinapitisha vitu.
Because there's another that is passing through things.
Baba yako alipata hasara.
Your father went through losses.
kwa sababu waliasi roho yake, akasema yasiyofaa kwa midomo yake.
Ndio. Kwa midomo yake.
Amen.
Umeona? Kuna wakati unapata hasira, unafanya yasiyofaa, Mungu wako anaaibika.
There are times you fall up, you feel angered, and your God gets ashamed.
Musa alipopata anawaambia wana wa Israeli, anamwambia Mungu, hawa watu wana kiu.
He told the children of Israel,
Mungu akamwambia piga mwamba, akagonga, alafu akamwambia mimi nitawapa maji leo.
these people are thirsty. God told you, strike the rock. He said, I'll give them water today.
Hasira ya Musa ilishindwa kumstiri Mungu.
Moses' anger was not able to contain God.
Anasema nitawapa maji leo. Sio Mungu amewapa maji.
He said, I'll give them water today. It's not God who has given them.
Kuna watu unapata hasira, unashindwa kumstiri hata mume wako, unashindwa kumstiri hata mke wako, unashindwa kustiri watoto wako, unashindwa kumstiri baba yako wa kiroho.
There are people who fall of anger. You can't even be patient with your husband. You can be patient with your wife. You can be patient with your children. You can be patient with your spiritual father.
Kisa hasira unaongea ovyo, utapata laana wewe.
You speak, obviously, you get cursed.
Biblia inasema akapata hasara.
The Bible says, you've suffered loss.
Leo asilimia kubwa ya wapendwa wengi kanisani tunapata hasara ya kiroho kwa sababu tunashindwa kustiri watumishi wa Mungu.
Big percentage of many brethren, you are going spiritual losses. We can't Bear the servants of God or preserve.
Okay, Mungu amekusaidia. Umefahamu mambo yake yote. So what?
You know all things.
Mungu amekuamini, anajua una uwezo wa kulinda agano na kuna uwezo wa kulinda mafuta na una uwezo wa kukava uwepo wa Mungu ndani ya huyo mtumishi wa Mungu.
God has believed you can keep the covenant and keep the anointing. And you can cover the presence of God with the servant of God.
Ndio maana wengine hawajui zaidi, wewe unajua zaidi.
Others, they are not aware. We know beyond.
Usifikiri by mistake. No, by purpose.
It's not by mistake. Kwa kusudi.
Wewe uliyefanikiwa kufahamu.
You're successful, you have understood.
Usifikiri ni mention. No, Mungu ameangalia.
God has looked.
Uliza kwa habari ya watoto wa kina Hamu.
As concerning Ham.
Mungu anaona Hamu, anaona uchi wa baba yake, anaongea. Angalia kinachotokea.
Ham looked at the nakedness of the father.
Yafeti na Shem wakasema no, hatuwezi sisi.
Japheth and Shem, they said, no.
Tutaenda kinyume nyume, tutafunika.
We go backwards, we won't look.
Leo kuna watu unapata, unafika hatua anasema mimi naona kama Mungu ameniacha.
There are so many people. You reach a point. See, God has forsaken me.
Mungu amekuacha unatembea wewe. Mungu amekuacha unakula kwa mikono yako kisha umekosa hela.
How can God forsake while you're walking? You are eating through your hands because you've lacked money.
Mungu amekuacha na uko hai japokuwa uko kitandani, lakini unayo pumzi.
Can God forsake your life?
Madam ninayo pumzi, Mungu hajaniacha.
You are on bed. As long as I breath, God has not forsaken me.
Hata kama ninaumwa, Mungu hajaniacha.
But if I am ill, God has not forsaken me.
Hata kama ni mgonjwa, Mungu hajaniacha.
But if I'm sick, God has not forsaken me.
Hata kama nina njaa, Mungu hajaniacha.
But if I am hungry, God has not forsaken me.
Hata kama niko kitandani, Mungu hajaniacha.
Even if I'm on the bed, God has not forsaken me.
Hezekia mfalme alipoambiwa na Yeremia na Isaya, anawaambia geuka, Mungu atafanyaje?
Hezekiah, when was taught by Jeremiah, by Isaiah,
Utakufa.
you die.
Tengeneza mambo ya nyumba yako, maadamu utakufa.
Create the things of your house because you die.
Mungu amesema hakika utakufa.
God says you die.
Hezekia akasema maadamu ninayo pumzi, Mungu hajaniacha.
Ezekiel said, as long as I have life, God has not forsaken me.
Akageuka ukutani, akaongezewa miaka 15 ya kuishi.
He turned to the wall. And 15 years were added for him.
Wewe unatembea unasema Mungu ameniacha.
You are walking and you say, God has forsaken you.
Wewe unaishi unasema hakuna Mungu.
You are living and you say there is no God.
Mungu amekuacha wewe.
Has God forsake you?
Hata kama unapita kwenye majaribu makali kama moto, lakini kumbuka kuna mtu wa nne atakushika mkono.
Even if you are going to hardship, hard trials like fire, remember there's fourth man will hold your hand.
Hata kama akikupeleka kwenye maji, yeye ni maji ya uzima, yupo Mungu aliye hai.
Even if they take you to many waters, it's water of life.
Hata kama jeshi la Wamisri linakufuata mbele yako na mbele kuna bahari ya Shamu, kumbuka ipo fimbo.
There's a living God. The army of Egyptians, they are ahead of you. And there's Red Sea, there is stick of a pastor who has been given.
Yeye ni fimbo ya mchungaji aliyopewa kuchunga, itagawanya bahari ya Shamu na atafanya njia pasipo na njia.
It will divide the red water. And you make a way where there is no way.
Don't talk nonsense about God.
Usiongee upuuzi kuhusu Mungu.
Kuna watu wanaongea upuuzi.
Don't talk nonsense.
Hakuna kitu kinaniuzi kama kuhusisha maisha yangu na utumishi wangu, kuhusisha maisha yangu na Mungu wangu.
Let's start with that. Oh, friends, me involve my life, my servant.
Unaanza kusema sasa baba wewe unajua wewe ni mtu.
He said, Father, yeah,
No, kuna utumishi achana nao, alafu kuna mimi.
there is servitude and there is I.
Talk to me, not about my career.
Don't talk about my career.
Don't usini blackmail. Kuna watu wanapenda kutu irritate watumishi, kisa ni mtumishi.
They love irritated because the servant.
Unajua wewe kwa hiyo nife.
So should I die?
Who told you? Akili kichwani, wokovu rohoni, pesa mfukoni. Kaa ufe.
Stay there and die.
Wewe changanya tu mafaili. Mwambie jirani yako akili kichwani,
Tell your neighbor your knowledge in your head, salvation in your heart, money in the pocket.
wokovu rohoni, pesa mfukoni. Mtume Paulo anasema itumieni akili kama ipasavyo, huku mkijiangalia msitende dhambi.
Apostle Paul says, use your mind.
Uende tu mchungaji, mchungaji, utakufa wewe.
Be careful not to sin.
Unaendesha gari una leseni kisa mchungaji.
Be careful you drive, you have no license because I'm a pastor.
Mimi mchungaji, leseni yangu iko mbinguni.
My license in heaven.
Utapelekwa sero wewe.
You'll be taken to prison.
Mimi mchungaji, sina hata nini.
I'm a pastor.
Unaenda kuhubiri pale uwanjani, una hata leseni, una hata kibali cha kuhubiri.
I'm going to preach the field. You have no license.
Mimi mchungaji nahubiri neno la Bwana.
I'm a pastor.
Watakubeba kina captain kama wanabeba nyanya.
They will carry like they are carrying tomatoes.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako fuata utaratibu.
Tell your neighbor, follow protocol.
Kuna vitu vinaenda kumpiga Musa, asili ya Mkanaani.
There are things that strike Moses, the origin of a Canaanite.
Sasa angalia Musa ameshindwa kuingia wapi?
Look at Moses.
Kanaani.
He's not able to enter Canaan because of his navel.
Kwa sababu ya kitovu chake kilikuwa kinapitisha vitu vya Lawi.
It was passing Levi things.
Angalia kina Lawi walifanya nini?
Look at Levi's, what they did, what the father did.
Lawi baba yake alifanya nini? Soma kitabu cha Mwanzo 49.
The book of Genesis.
Lawi alifanya nini?
What did Levi do?
Mwanzo 49 mstari wa 5 hadi wa 7.
Genesis 49.
Mwanzo sura 49 mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao
Ndio. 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 Kasira yao, ghadhabu yao. Simoni na Lawi walimuua mtu.
walimuua mtu.
Na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Amen.
Simoni na Lawi kwa ghadhabu yao, kwa hasira yao waliua mtu.
Simon and Levi, because of the anger, they slew somebody.
Na Musa mtoto wa nani?
And Moses, the child of Levi, the origin of your birth from Egypt.
Wa Lawi. Asili ya kuzaliwa kwako ni umezaliwa Misri. Baba yako Mlawi, mama yako Mlawi.
Your father is a Levi. Your mother is a Levi.
Ukoo wa Lawi ni nini? Kuua.
The clan of Levi, they killed through anger.
Waliua mtu kwa hasira. Musa anafanyaje?
What did Moses do?
Anaua mtu, anamzika mwenyewe.
He killed somebody, he buried himself, the person.
Haikutosha, walipomuuzi akamwambia Mungu, kama mimi sio mtumishi wako, hao watu wanatakiwa wafe hawa.
It wasn't enough. When they offended him, he told God, if I'm not your servant, these people are supposed to die.
Na kama ni mtumishi wako, wasife kifo cha kawaida hawa.
If I'm your servant, it should not be an ordinary death.
Ardhi ikafungua, ikazamisha.
Let there be earth open up and they all got buried because of anger.
Hasira. Ameenda kupewa amri 10, vibao amevishika hivi vimekamilika.
You had gone to be given 10 laws. He was carrying the tablets.
Anakuta watu wanatengeneza ndama, akavipasua chini.
He found people created calf. He broke the tablets.
Hasira ya Musa, alienda mbinguni, lakini Kanani yake duniani hakuiona.
Moses' anger, he went to heaven, but he not see his Canaan.
Kuna watu mtaenda mbinguni, lakini Kanani yako duniani hutaiona, my dear.
There are people you go to heaven, but your Canaan in the world, you won't see it.
Hey, kwani kwa sababu kuna kitovu cha asili ya baba yako, asili ya mama yako inapitisha vitu.
Why? Because there's a navel, the origin of your father, origin of your mother. It's allowed things.
Haijalishi umefunga sana, unaomba sana, unahubiri injili, kama kitovu hakijakatwa, huwe na uhakika mbinguni utaenda, lakini Kanani yako duniani utaikosa.
Doesn't matter you have fasted a lot, you have prayed a lot, you preach gospel. If the navel has not been cut, have assurance you go to heaven, but you won't see your Canaan in the world.
Sasa Rolinga anaongea nini? Anasema katika siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa,
He said, in the day that you were born, your navel was not cut.
ulikataliwa, ukatupwa uwandani.
You are rejected. You are thrown in open field.
Leo kuna roho ya kukataliwa.
The spirit of rejection.
Mama yako aliyofanyiwa kwenye ndoa yake, alivyokataliwa na wakwe zake ambao ni mashangazi zako, na wewe umeolewa mahali unakataliwa hivyo hivyo.
The things that happened to your mother, or the in-laws attacked her. You are married somewhere. You are being rejected the same.
Baba yako alihangaika kutafuta maisha, na wewe unashangaa unahangaika na elimu yako.
Your father suffered to look for life. You are suffering the same career.
Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vya asili bado vinapita kwenye njia inaitwa kitovu cha kiroho.
Why? Because there are things of origin that are going to the way called a navel.
Kuna vitu bado vinapita.
The things that are still affecting you through your navel.
Ni kweli umeokoka, lakini kuna mwanya, kuna njia.
It's true you're born again. But there's a space, there's a way.
Ndio maana kama unahitaji kumjua Mungu na unahitaji kufunguliwa total deliverance, sit down, get knowledge, and then you get prayer points to pray.
You need to know God. You need total deliverance. Become, receive knowledge. And then you get prayers.
Kuna mtu tunaelewana hapa?
Do you understand each other?
Kuna mtu tunaelewana hapa?
Are we understanding each other?
Kuna mtu unanielewa?
Do you understand each other?
Kinachokutesa wewe ni vitu vinavyopita.
What makes you suffer?
Kitovu kiko wazi, cha kimwili kimefunga, wengine kimeingia hadi ndani, unavaa vimini, unavaa top iko hapo, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado kimeunga na wazazi wako.
The things that go through the navel is open. The physical navel is shut. The covenant they put on miniskirt. The realm of spirit is connected to your biological parents.
Mama yako alivyokataliwa, na wewe unakataliwa hivyo hivyo.
How your mother was rejected, you get rejected.
Baba yako alivyoteseka akafa ameparalyze, na wewe kuparalyze kuna kutafuta.
How your father suffered. He died of paralysis. You also, paralysis is looking for you.
Nini kifanyike? Kata kitovu.
What should be done? Cut off the navel.
Ipo damu ya Yesu.
There's blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Angalia asili
Look at the origin of Moses.
ya Musa. Ilikuwa ni wapi? Misri.
It was Egypt.
Na Misri ilikuwa ni marufuku kuchanganyika na Wayahudi kula na Israeli.
It was an offense to eat together with the Jews.
Hamna, hawakai pamoja.
They won't mingle together.
Lakini niambie, damu ya Yesu inaondoa kila kitu.
The blood of Jesus wipes everything away.
My God. Hallelujah. Angalia kitabu cha Mwanzo sura 43 mstari 31 32.
Genesis 43 verse 31.
Mwanzo sura 43 mstari wa 31, Biblia inasema, akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema, leteni chakula.
Ndio. Akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema, leteni chakula.
Wakamwandalia yeye peke yake, na wao peke yao, na wale wa Misri waliokula pamoja naye peke yao.
Wakamwandalia yeye peke yake na wao peke yao, na wale wa Misri waliokula pamoja nao peke yao.
Maana wa Misri hawawezi kula pamoja na Waebrania, kwa kuwa ni chukizo kwa Wamisri.
Maana wa Misri hawawezi kula pamoja na Ibrahimu, ni chukizo kwa Wamisri. Umeona? Watu hatawezi kukaa kula pamoja.
They can't eat together.
Ukitaka kuamini wewe nenda. Unaulizwa sasa, huyu binti kabila lake nani? Unasema huyu Muhehe.
What's the tribe of this lady?
Unasema tu baba, unasikia anasema kitu gani ki unatuletea sasa?
It's a hair tribe. What is the thing you have brought us?
Huyu Mfeni. Sasa unatuletea huyu kabila la Kifeni hili.
This fan. This tribe from Fen.
Unaniletea kitu gani? Njoo, njoo, njoo.
Come.
Unasikia tu au binti kapeleka kijana. Kijana wako, mchumba wako, kabila gani? Anasema huyu kabila lake, huyu kabila lake Sipika.
What tribe are you?
Anatokea wapi?
Tribe of Speaker.
Anatokea mkoa wa Nondo. Anasema unasikia tu baba, hebu samahani, samahani. Mama fulani, hebu njoo.
Look at the mother.
Sasa binti yako anatuletea kitu gani humo?
Why is your daughter bringing this person?
Kitu gani hiki?
What thing is this?
Wewe mama, nishakwambia watoto wako wafunze.
I've told you, woman,
Sitaki kumuona huyo.
do not see her.
Sitaki. Na ukichelewa natoka na panga.
If If you're late, I'll come out with a sword.
Ukichelewa natoka na panga.
If you're late, I come out with a sword.
Unashangaa tu mama anasema, hey, mwanangu, mwanangu, we, baba yako hataki mtoe, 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 mtoe.
Put the somebody out.
Unasikia tu anasema nakuja na panga.
I'm come the sword and you run away.
Kwani wanaangalia. Kuna watu miko hawashirikiani.
It is an abomination to be together.
Hawashirikiani. Sasa wewe mjini huku umemkutana na binti hujamuelewa vizuri, umemtia mimba.
In the city you've met, if you have not understood, you have impregnated lady.
Nini nini, kumbe amuingilianagi.
It's an abomination.
Mwana uhakika mtapigana huko ndani.
There'll be warfare in the house.
Asili.
The origin.
Hawali pamoja.
They can't eat together.
Kile kitovu kilichochukuliwa kilipelekwa kwa Mungu.
The navel that was taken.
Mungu kuna watu anawataka.
There are people God is looking for.
Tunapozaliwa ipo damu ya Yesu inatutia chapa.
It's blood of Jesus that put a mark.
Tunanunuliwa, tunatoka kwenye ukoo fulani.
We are bought and come from certain clan.
Tunatoka kwenye madhabahu fulani.
We come from certain altars.
Tunasema tena, wewe kama una ndugu, ndugu amesema hana baba alikufa, mama alikufa, lakini tunaye ndugu anaitwa Yesu Kristo.
You don't have relative. No father died, the mother died. We have a relative called Jesus Christ.
Tukipiga simu mbinguni tuna Yesu Kristo.
And he called in heaven, we have Jesus Christ.
Tena yeye ni mzaliwa wa kwanza wa walio wafu.
The first one of the dead.
Yupo mbinguni Yesu Kristo.
He is at heaven.
Yupo kaka yetu Yesu Kristo.
There is our brother Jesus.
Hatuna ndugu wa dunia, lakini tunaye Yesu.
We don't have relatives. We have Jesus.
Ana mwimbaji anasema nina siri na Yesu.
The artist says, I have secret with Jesus.
Amen.
Amen.
Madhabahu zinapitisha vitu.
Altar. Make things to pass.
Asili ya baba yako alikuwa nani?
What's your father?
Baba yako alikuwa na tabia gani? Nataka nikwambie.
What tribe is your father?
Ukiwauliza wa baba hapa, wakiwa wanaongea na vijana wao kwa asili chumbani, njooni watoto wangu mnakuwa.
When you ask fathers, when they're talking to young men in secret, say, come, I tell you,
Jitahidini katika kuoa kwenu.
try in your marriage.
Msioe upande wa mama yenu.
Don't marry from your mother's side.
Kabila la mama yako hili usioe huko.
Their tribe. Don't marry from that tribe.
Na mama anamuita mwanangu njoo.
And the mother will call the son.
Ukikutana na mwanaume ana kimo cha kati, ana nywele nywele, kataa.
If you meet with a man who has hair, refuse.
Nikiuliza hapa sema kwa sababu mko kanisani. Nikiuliza hivi, wangapi mnatamani mabinti zenu waolewe na kabila au la sampuli au mume kama mume wako?
I says, your daughters get married from the side of your husband.
Wa mama wengi wamepindisha vichwa.
Women.
Haya, nikiwauliza wa baba, wangapi wanatamani vijana wao waoe kabila au sampuli ya mke uliye naye?
If I ask fathers, I'm going to decide their sons to marry the tribe or the sum of the wife that you have.
Kuna siri.
There's a secret.
Kuna siri.
There's a secret.
Ni wachache sana usikie kabisa natamani mwanangu uolewe na mume kama baba yako.
There's few people inside my child to get married to a husband like your father.
Natamani uolewe na mume kama baba yako.
To get married to a husband like your father.
Mungu akupe mume kama baba yako kwa kweli.
May God give you a husband like your father.
Ni wachache mnaongea hivyo.
It's very few of you speak such.
Ni wachache kweli si kweli?
Two of us.
Kweli si kweli wa mama? Wa mama kweli si kweli? Yaani kale ushapigwa chini kwenye ibada live. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Angalia Musa.
Look at Moses.
Kinachotesa ni madhabahu.
What torments is the altars.
Kuna vitu vinaruhusiwa vinapita.
The things not allowed to come.
Kitovu kiko wazi.
The navel is open.
Leo nataka nikutenge kwa jina la Yesu.
Today I want to set you apart in the name of Jesus.
Leo lazima utengwe kwa jina la Yesu.
You must be set apart.
Anasema nalikuona unagaagaa katika damu yako, nikasema uwe hai.
I saw you suffering in your blood. I said, be alive.
Huwezi kuwa hai kama kitovu hakijakatwa.
You can't be alive. The umbilical cord is not cut.
Hakuna mtoto anayeishi kama kitovu bado kimeshikana na mama.
No child can survive the umbilical cord is not cut.
Ili aweze kuishi na kujitegemea, lazima wawai wakate kitovu, ili kuna vitu visiendelee kuingia, huyu mtu yuko nje.
For you to depend on yourself, they must cut off the navel. So poison cannot come in.
Kwa hiyo kuna kitovu kikikatwa, unaenda kuwa hai.
It's a navel is cut. You are going to live.
Unaenda kuwa hai.
You are going to live.
Unaenda kuwa hai.
You are going to live.
Nalikuona unagaagaa katika damu yako, nikasema na uwe hai.
I saw you suffering in your blood. I said, be alive.
Leo nakata kitovu na unaenda kuwa hai.
They cut off the navel and you are going to be alive.
Nakata kitovu na unaenda kuwa hai.
I cut off the navel and you are going to live.
Nakata kitovu na unaenda kuwa hai.
I cut off the navel and you are going to be alive.
Nasema uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kuna mtu unanielewa?
Is somebody understanding?
Madhabahu.
Altars.